Nahama njia yenye giza na kuhamia njia iliyokuwa na nuru. Namwamini Mungu nitafanikiwa, atatimiza ndoto zangu na maono yangu. Ipo siku nitakuwa baba, nitakuwa mkombozi wa familia yangu na kuwa shujaa katika taifa langu.
Mjomba. Simu inaita.
Halo. Ah, uwanja wa ndege. Sogea hapo kwa mbele kuna msikiti. Alafu fuate huo msikiti. Pembeni pembeni. Alafu kunja kushoto. Utaona tenki ya maji. Ndio hapo hapo. Haya. Haya sana.
Sawa sawa. Odi.
Karibu. Karibu sana. Unakuja hapa eh? Karibu.
Habari.
Salama kabisa.
Ah, samani. Bana samani. Hapa ndo kwa bosi Bachu.
Hey, hapa ndio kwa bosi Bachu. Kuanzia hii mjengo unaoona huku na mjengo wa huku na hii nyumba yote ni mahala pake hapa. Lakini mimi ndio msimamizi wa hapa. Hey, mimi ndio nawakalisha yani.
Ah.
Hey, karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Karibu sana.
Samani. Unaweza kaonana naye?
Tena imekuwa kama bahati kwa sababu leo amekuja humu ndani amepumzika, sio kawaida yake kabisa. Amepumzika, lakini ujio wenu utakuwa una matana fulani hivi.
Asante sana.
Umependeza wewe.
Ah.
Umependeza sana. Ngoja basi nikuitie basi. Kijana, kijana. Njoo tu ndani, karibu ndani.
Asante sana.
Karibu ndani.
Mvue.
Eh, vua tu. Vua tu. Bosi, ndo yule mtu alikuwa anakuita ndo huyo hapa huyo. Alikuwa anakuulizia ulizia.
Ah, sawa. Nyanja.
Naam.
Vipi?
Ah, asante bosi.
Fresh kabisa.
Ai, kweli nashukuru sana.
Ah, mimi najua utapotea.
Ah. Nisingeweza kupotea maana nilikuwa na hamu sana kuonana nawe tena.
Sasa bwana, huyu kijana wangu bwana, mfanyakazi wangu ndio ambaye ananilindia nyumba hizi hapa zote. Tunajua mambo mengi sana maofisini na nini, kwa hiyo kusimamia vyote ndio maana nikamwacha, japo namuona akili zake kidogo kama chizi chizi.
Eh, kabisa. Yaani kabisa ananiambia mimi. Mimi mwenyewe mimi wakati nazaliwa mimi, mama aliniambia kabisa nakuleta duniani wewe mtoto wewe, lakini ni mtata sana wewe mimi. Nisumbuana sana na manesi mimi na madokta mimi. Sasa bosi, mimi sijui niwepo pale nje.
Ah, uliniambia una safari yako ile vipi? Hauendi tena?
Bado silikuwa nasubiri ruhusa sasa.
Ah, basi nenda, ila usichelewe kurudi.
Hamna shida bosi.
Ah, mimi nikupe hongera sana.
Nikuache. Nikuache. Mimi niko tu.
Ah, okay.
Kijana mweusi wewe.
Bosi, nashukuru sana na nilikuwa na hamu sana kuona tena.
Hali yangu sio nzuri sana. Madaktari wameniambia sina muda mrefu nitakufa. Kwa hiyo nimekuita Nyanja. Kuna vitu nataka nikwambie. Cha kwanza, uwe na mdogo wangu.
Jacqueline.
Yeye ni Jacqueline. Nyanja zote naomba unisimamie. Ila kikubwa nahitaji uwe na Jacqueline. Jacqueline ataenda wapi? Yule ni mwanamke, anahitaji kiongozi. Kiongozi ni wewe Nyanja.
Nashukuru bosi wangu kwa kunipa nafasi kubwa kama hii. Mwenyezi Mungu anisaidie niifanye kwa weledi na nipo tayari.
Basi naomba umenielewa. Naomba utekeleze.
Nashukuru bosi, usio na shaka kwa hilo. Mimi nikuache maana wanasubiri sahi yangu kwa sababu mzigo naenda Kenya.
Ule wa juzi.
Yes.
Basi utaongeza tena maana nimetuma gari 21.
Okay.
Zinakuja. Kwa hiyo wakati zinakuja sidhani kama nitakuwa nipo hai, maana kuna utaratibu mpya ambao umeanzishwa kule.
Okay.
Zinaweza zikachelewa.
Samahani madam. Bosi yupo? Nashukuru sana.
Karibu.
Asante.
Angel.
Mama.
Njoo. Naomba nitie bosi.
Nyanja.
Bosi.
Vipi? Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Kumbe kuzuri hivi.
Bana.
Da, nimefurahi sana.
Asante. Wewe vipi?
Safi bosi.
Mbona umekaa hapo?
Nishamaliza kazi zangu ndio maana nimepumzika.
Sawa, haina shida. Labda nikutambulisheni kwamba huyu anaitwa Nyanja na hawa unaona wenyewe mmefika wafanyakazi wapya mtakuwa nao sawa, ila huyu kidogo atakuwa cheo cha juu. Nyanja, nimekuita hapo ufanye kazi. Nadhani na nyinyi mnanielewa. Ufanye kazi, maisha ni kazi, usichezee kazi. Unapopata kazi fanya kazi. Ni rahisi kuacha kazi, kupata kazi ni ngumu sana. Nyanja, fanya kazi kwa weledi. Sawa.
Sawa bosi.
Mimi nadhani utawaelekeza kila mtu na ofisi yake na majukumu yao yote utawaelekeza.
Sawa, haina shida.
Nyanja, nenda kwa ofisi yako.
Nakuja bosi.
Naomba niwatambulishe majukumu yenu ya kazi.
Ndugu zangu,
Naam.
nimewaiteni hapa. Hali yangu mbaya sana.
Pole sana.
Hali yangu mbaya mbaya mbaya. Yaani hali yangu inafikia mpaka ile gari kuendesha siwezi. Nabaki kuliangalia. Ila alichoamua
Ndio.
mali zangu nimemkabidhi Nyanja. Naona Nyanja anafanya kazi kwa weledi sana. Najiona kabisa nitakufa muda wote. Najiona kabisa.
Bro. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, jambo.
Mama. Na majukumu.
Wewe mato jambo.
Jambo.
Karibu.
Nisipotezee muda. Mimi acha nitoke.
Karibu kijana.
Asante sana.
Karibu bwana. Karibu bwana.
Nyanja nisubiri mwanangu. Hivi mwanangu Nyanja, umetumia mbinu gani kukabidhi mali zote hizi?
Mama, jua hatima ya penzi langu kwa yule nisifika mwisho, kwa sababu alikuja aliniomba msamaha na nilimsamehe.
Kumbe si sahihi kwangu. Alibeba kila kitu changu na fedha zote. Kikweli kampuni yangu ilidorora. Hivyo basi Mungu tu, Bachu na familia yake ujumla wakaona mimi nafaa kumiliki kampuni ya kwao. Kiukweli namshukuru Mungu, nikotoka ni salama kabisa. Habari ya kampuni nakwenda sawa. Nimekuja kukwambia kama mmoja wa familia. Hivyo basi nitasimamia kwa weledi mkubwa kama nilivyokuwa namiliki kampuni yangu.
Mali amekuwa kukabidhi kivipi? Kwa nini asinipe mimi? Kwa nini akuamini wewe?
Kiukweli ameona katika kazi, nipo katika weledi wa kazi mimi hapa. Kiukweli mimi na wewe tutashirikiana. Naelewa? Na Jax kikweli nimeweka katika kitengo cha transport. Usiwe na shida kuhusiana na hilo. Na masuala mengine tutakuja kuzungumza baadaye kwenye chakula cha jioni au nitakuja hapa hapa nyumbani.
Kwa nini wewe?
Jax boy, kama nilivyokuambia tutakuja kuongea baadaye. Kwa ile.
Haya.
Kwa ile Jack.
Oya mwanangu we. Hivi Nyancha ni nani mpaka ananinyanyasa mimi kiasi hiki? Oya mimi siwezi nikakubali mwanangu Nyancha achukue kila kitu ambacho nakimiliki mimi. Na kukwambia hivi saizi ndio naenda kuliamsha yani.
Oh, sikiliza, iko na kitu ambacho nilitegemea mimi kwamba utasema. Wewe ni wa kiume, unajua unapomwacha mwanaume mwenzio anakuchezea, mwisho wa siku atakuja kushika mpaka sehemu sizo.
Yaani ninapokuambia hivi yani saizi hapa naona kama nachelewa.
Sasa unasubiri nini hapo?
Mimi nikuja kwa taarifa ndio naondoka hivi yani.
Unasubiri nini? Jackie, unajua jinsi gani mimi nakupenda? Nakupenda sana.
Mimi sikupendi Nyanza hata kidogo, sikupendi, sikuhitaji.
Unamaanisha nini?
Sikupendi Nyanza hata kidogo.
Unaweza kunieleza sababu?
Sababu sina, sikupendi, sikuhitaji.